Kweli napenda niwape nyote, Baba Askofu Leonard pamoja na viongozi, lakini na Watanzania wenzangu, raia wenzangu, napenda kuwapeni mkono wa kheri, mkono wa baraka za Mungu, mkono wa uwezo wa Mungu kwa kushirikiana nanyi katika hii Christmas, kwa kushirikiana nanyi katika sikukuu yenu hii kubwa na nzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Krismasi hii, basi Mungu agubike upendo, Mungu aigubike umoja, Mungu aigubike amani. Msherehekee sikukuu hii kwa kheri zote na baraka zote. Sisi ndugu zenu Waislamu, katika kumuunga mkono Daktari Askofu Leonard, tumeona tushirikiane na nyinyi kwenye kuila Krismasi, na haya yote ni katika kuunga mkono juhudi zake kubwa zilizoanza kutoka mwaka 2018 za kusambaza upendo, amani, umoja kwa Watanzania wote na kwa nchi nzima. Niseme ndugu zangu wapendwa kwamba mambo haya matatu, pendo, amani, mimi naiangalia kwamba ndiyo misingi mikuu mikubwa ya dini za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, ndani ya upendo ndiyo yako maelewano. Kama watu hawapendani, watu hawa hawawezi kuelewana. Watu wasioelewana hatuwezi kusema kama watu hao wana dini ya Mungu. Lakini ndani ya upendo ndiyo upo utii, ambayo ni kitu muhimu kanisani, ni kitu muhimu misikitini, ni kitu muhimu hata katika kusimamisha taifa, hata katika kusimamisha taasisi yoyote. Kwa hivyo bila upendo hakuna utii. Upendo ndiyo chachu ya mshikamano. Kama tutakuwa hatuna mshikamano, siamini kama tutakuwa na radhi za Mungu wetu tunayemwabudu. Lakini upendo ndiyo utaweza kuondoa mizozo na mivutano katika ngazi ya familia, ngazi ya kijamii na ngazi ya kitaifa. Kwa hivyo upendo, mimi naamini ya kwamba ni msingi mkubwa wa dini ya Mungu. Upendo ndiyo chachu kubwa inayoweza kutufanya tukawa kitu kimoja. Lakini jambo la pili, jambo la amani. Mheshimiwa Askofu, naamini ya kwamba amani ndiyo kila kitu. Kama hatutokuwa na amani, kama hatutokuwa na utulivu, basi hata Krismasi hatuwezi kuisherehekea kwa raha na kwa makofi na kwa nderemu na kwa vyakula vya mchana. Kama hatutokuwa na amani, Mungu tunayemwamini hatuwezi kumwabudu. Kama hatutokuwa na amani, hatutoweza kuwa na utulivu. Nyumba za ibada hatutoweza kuziendea, iwe ni misikitini, iwe ni makanisani. Kwa hivyo utulivu utaletwa ni kitu kinachoitwa amani. Lakini vile vile naomba niwaambie neno moja zuri kwamba Mungu ndani ya Qur'ani tukufu ana maneno mazuri, na maneno yote ya Mungu katika vitabu vyake ni mazuri. Analiangalia Mungu jambo la amani kwamba ni ni'matun min Allah, ni neema ya Mungu. Na Mungu anasema wazi wazi, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Amani ni neema kutoka kwa Mungu, utulivu ni baraka kutoka kwa Mungu. Neema hii ya Mungu ambayo leo tunaweza kukaa meza moja Waislamu, tunaweza kukaa meza moja wa Kristo, tunaweza kukaa meza moja watu wa dini tofauti, tukasherehekea Krismas na ndugu zetu wa Kristo. Hii ni neema kubwa ya Mungu. Leo wako watu neema hii wanaikosa. Kwa hivyo sisi ambao Mungu ametupa neema hii kama Watanzania, kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Ni wajibu wetu kama Watanzania, kuanzia viongozi wa dini, lakini na sisi kama raia wema, kuhakikisha maelewano haya na mshikamano huu tuliokuwa nao na upendo huu tuliokuwa nao Waislamu na Wakristo, tuhakikishe tuna uwenzi katika ardhi ya Tanzania. Na Baba Askofu Leonard, tusije tukadanganywa, rafiki yangu Bwana Banza, tusije tukalogwa, Wazaramu wakaturoga wakatuambia kwamba ala, mshikamano, umoja kati ya Waislamu na Wakristo hautakikani Tanzania. Taifa hili tutalielekeza mahali pabaya ambapo Mungu hatokuwa radhi na sisi. Na bahati nzuri Askofu Banza amegusia hapa kwamba wajibu wetu sisi viongozi wa dini, wajibu wetu ni nini? Ni kuwahubiria Watanzania wapendane, Watanzania Waelewane, Watanzania waishi kwa amani kama ndugu moja. Nakumbuka andiko hili zuri linalosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee ndugu zako, wapendelee jirani zako, wapendelee watu unaokaa nao, wapate vile ambavyo wewe unatamani uvipate. Na nadhania andiko hili hata ndani ya Biblia takatifu vile vile linapatikana, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Haya ndiyo mapenzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuenzi amani tuliyokuwa nayo.